Hivi kucheleweshwa kwa mshahara pamoja na mshahara kidogo Unaweza ukaleta sonona.
Inaweza kuleta sonona.
Tutapata nafasi ya kujibiwa hapa.
Sawa. Kuna msikilizaji na mtazamaji hapa ameandika ujumbe mzuri sana. Anasema, dada, nimekuelewa vizuri sana, ila nawaonea huruma sana wale wadada wa ndani walio wengi wananyanyaswa.
Labda tuende sasa kwako kwa baadhi ya maswali ambayo yameulizwa, ikiwa ni pamoja na swali la Jose, maana amenitolea macho hapa.
Haya. Swali linasema mshahara mdogo, lakini pia hata kucheleweshwa kwa mshahara kunaweza kukaleta sonona.
Kwa namna moja au nyingine ndio unaweza ukaleta sonona kwa mwajiriwa, kwa sababu ukiangalia katika vitu ambavyo watu vinakaa kama motivation, kama kumfanya mtu kufanya kazi ni mshahara. Kwa hiyo mtu na kwa sababu ana malengo yake ya kufikia. Sasa mshahara ukichelewesha, hii ni namna moja ya kuendelea kumfanya huyu mtu kupata changamoto katika maisha yake kila siku, changamoto binafsi. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea mtu kupata sonona kwa sababu anapitia changamoto na anashindwa jinsi ya kuzitatua changamoto zake kwa sababu ya mshahara kuchelewa kufika kwake. Kwa hiyo hii inapunguza yeye munkari ya kufanya kazi. Na unakuta labda ni familia, mtoto anahitaji ada au ni familia inahitaji mahitaji nyumbani. Sasa amecheleweshewa mshahara, huyu mtu basi ameanza kupata msongo wa mawazo ambao unaweza ukapelekea huyu mtu kuingia kwenye sonona, kwa sababu anatafuta utatuzi mbadala wa ile changamoto yake na anashindwa. Anatafuta utatuzi mwingine, labda anakopa, ambao inaendelea kuendelea kumwongezea msongo wa mawazo huyu mtu na hivyo kumpelekea akapata sonona.